Mimi hakika lazima nilinde.
Sawa? Ninakuamini sana, hakikisha hapa hakuna kitu kinachotokeza chochote.
Hii ni kazi yangu. Niko imara.
Sawa sawa.
Hakika. Halafu unaona?
Ninakuaminia kijana wangu, ndio?
Nilikuwa napita pita huko kwenye pori.
Ndio.
Nikakuta ng'ombe huko ameliwa sijui na simba.
Ndio.
Alafu nikamwangalia angalia nikamwona huyo ng'ombe ni yule mfalme Mwananyimba. Mfalme wetu.
Imarisha ulinzi.
Hakika.
Imarisha ulinzi zaidi.
Kweli.
Sawa?
Alafu we njoo. Huyo sio Kalunde huyo? Eh?
Tangulia. Tangulia na kuja.
Au nikufuate?
Hapana, tangulia na kuja.
Hamna shida.
Imarisha ulinzi.
Mimi niko imara, niko imara.
Ninakuamini sana.
Mimi niko imara.
Unaona?
Ng'ombe wakali wewe. Simba wangu. Nilikuwa nafikiria huko. Nikakuta ng'ombe ameliwa huko. Nimeangalia angalia nikaona
Kumbukumbu jiselo kamala batatu.
ni ng'ombe wa mfalme Mwananyimba.
Kumbukumbu jisilo kamala bata. Ogwetete kumbukumbu jisilo kamala batate je. Kumbukumbu jisilo kamala batate je.
Huyo sio Kalunde.
Onene gakula lolele onene. Onene gakula bajango jene.
Subiri. Tangulia nitakukuta mbele.
Ogo batate jonene gakula bajango jene.
Au nikufuate baba?
Hapana.
E onene gakula batate onene.
Kalunde.
Onene gakula bajango onene. Onene gakula bajango one.
Kalunde, Kalunde.
Ogo batate onene gakula majo onene.
Mbona unanisumbua hivi Kalunde?
Ni wewe tena?
Oye onene gakula mama onene.
Kalunde.
Onene wakula mama.
Hivi una shida gani wewe? Maana sikuelewi.
Ni mara ngapi nakufuata Kalunde?
Mbona nilishakwambia mapema?
Ni mara ngapi nakufuata Kalunde?
Mtoto wa mfalme, nilishakwambia mimi nishachaguliwa mwanaume wa kunioa. Sawa? Kwa hiyo mimi na wewe kwanza hatuendani. Wewe mtoto wa mfalme, mimi mtoto wa kapuku. Kwa hiyo wazazi wakishasema wao unatakiwa uolewe na mtu fulani, ndio hivyo mila inavyotakiwa.
Hata kama na Kalunde, hata kama ni mtoto wa mfalme, kwa nini nisifae kuwa na wewe? Ufalme hauwezi kunizuia mimi kukupenda wewe Kalunde. Naomba unielewe.
Hapana, nimeshakwambia mara kibao. Mimi ni chumba wa mtu, naomba unielewe.
Nimekufuata mara nyingi Kalunde, hunielewi. Au nifanye nini?
Nimeshakwambia naomba unielewe. Mimi ni mchumba wa mtu kwa sasa. Wazazi wameshanichagulia mwanaume wa kunioa. Kwa hiyo mimi na wewe ni basi tena, sikutaki. Mimi ni mchumba wa mtu. Ukishachaguliwa mwanaume wa kuoa naye, wa kuolewa naye, ndo huyo huyo.
Kwa nini sio mimi?
Hapana, haiwezekani.
Naomba unielewe Kalunde.
Nimeshakwambia mimi nishachaguliwa mwanaume wa kuolewa na ni mchumba wa mtu kwa sasa, naomba unielewe.
Mimi naondoka, ila naomba uendelee kufikiria juu ya swala hilo.
Siwezi kufikiria chochote, lakini nimeshakwambia kwamba mimi ni mchumba wa mtu kwa sasa. Umeona? Kwa sababu wazazi wangu wameshanichagulia mwanaume, basi na mimi nimekubali tu.
Mimi naondoka, ila naomba unifikirie mara mbili Kalunde.
Ah. Nang'imba. Niambie ulichoniitia.
Kalunde, utanisaidiaje kumpata binti wa mfalme Onene?
Hivi wewe unampenda kweli au unataka kumchezea?
Kalunde, chui hakumbatiwi. Na mimi siwezi nikaficha upendo kwa Onene, nampenda sana.
Sijakuwa yale ya Nchimbi rafiki yangu. Maana Nchimbi tabia zake zilikuwa zieleweki mpaka akatoroka na mtoto wa mfalme.
Yule Nchimbi, mimi Kibaja, hatufanani.
Ni ya kweli hayo?
Ndiyo.
Sina uhakika. Unajua nyie wakaka sasa hivi mnadhalilisha ufalme wetu.
Kalunde, naongea hivi kutoka moyoni.
Nampenda sana Onene na siko tayari kuharibu huu ufalme.
Basi sawa, mimi nitafikisha ujumbe kama ulivyo.
Nakushukuru sana Kalunde.
Sawa, una jioni njema.
Na wewe pia.
Ah.
Yaya Mihambwe Onene wakula mama onene wakulanga nangojo onene wakula mama onene yatalyunganya onene wakula mama ulala baba balang
Ah, Kalunde.
Shulwa.
Egwa. Habari Kalunde?
Salama kwema.
Safi, habari za nzuri za kwenu.
Nyumbani.
Wapi unaenda sasa?
Naenda kumuona Onene. Yakawa kama ya Nchimbi.
Kwanza unajisikiaje siku moja ukiishi kwenye nyumba ya kifalme?
Tayari mfalme leo amempata Kalunde.
Ewe, mimi sina tabu na wasikiliza wao.
Basi ni vema, ni jambo jema, ni ujumbe mzuri.
Kulyata lyata bajango kulyata kulyata lyata bajango kulyata mwana
Na nitafurahi nikiwa na wewe katika maisha yangu.
Sawa, mimi sina shida.
longajo kulyata lyata bajango kulyata gakula kulyata lyata
Sawa, nakupenda Kalunde.
Sawa.
bajango
Karibu kwenye familia ya kifalme.
sase jabula nsase
Hamna shida, nitakaribia.
Haya, sawa.
sase jabula nsase one
Haya.
Sawa.
batate nsase jabule
Ninakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa, tutaonana.
ojele nsase jabula bongwe jangele.
Aya, mimi naenda.
Bwana.
Kumbukumbu jiselo kamala batata kumbukumbu jisilo kamala bata ogotete kumbukumbu jisilo kamala batata jo kumbukumbu jisilo kamala batata jo onene gakula lolelele onene onene gakula bajango jene ogo batate jonene gakula bajango jenene e onene gakula batate onene onene gakula bajango onene onene gakula bajango onene ogo batate onene gakula majo onene oye onene gakula majo onene.
Mtoto mzuri kama mtoto mzuri namna hii jamani. Ninavyompenda huyu mtoto. Lakini basi tutaonana. Karibu sana kijana wangu Kibaji.
Asante mfalme.
Hii ndiyo kasiri ya Mfalme Shulua. Ehe, kulikoni? Mbona umekuja unaonekana una mawazo, umepoa, hauna amani?
Ni kweli mfalme, na matatizo makubwa sana. Mfalme, mimi napendwa na watoto wa mfalme, Mfalme Nyimba, Kulwa na Doto. Lakini mimi nampenda sana Doto ambaye ni Onene.
Na wewe katika mazungumzo umepima, umeona yupi ambaye unampenda na anayekupenda ni yupi zaidi? Ni kweli Onene anakupenda?
Inavyoonyesha Onene ananipenda mfalme. Unajua, ilifikia wakati kuna siku mimi na mtoto wa mfalme Kulwa, mfalme,
Sawa kijana wangu. Na kwanza ninakuamini. Basi na hakuna linaloshindikana chini ya jua. Lakini kumbuka kwamba hakikisha umechunguza. Je, Onene anakupenda kweli? Ama unampenda Onene, yeye anaigiza? Chunguza. Onemba anakupenda kweli au anahitaji kukuvurugia? Je, unaamini kweli Onene anakupenda?
kwa muonekano wake naamini ananipenda.
Ila umenipa pia ushauri kwamba nichunguze. Natumaini nitalifanyia kazi hilo mfalme.
Siku zote maji hufuata mkondo, na penye upendo kuna amani. Ukimpenda anayekupenda utafurahia, na ukimpenda asiyekupenda utahuzunika. Na ni bora ukakosea kujenga nyumba, sio kuoa, kwa sababu nyumba utabomoa na utajenga, lakini swala la ndoa ni jambo la maisha. Lakini tu nikwambie, angalia na mzingatie yule anayekupenda na unayempenda, lakini yule ambaye haumpendi ni bora ulishamwambia.
Sio muda wa kusalimiana Kalunde.
Hivi wewe una tatizo gani la
Kalunde, leo nimefuata jibu la mwisho. Uwe unanitaka hunitaki, leo utanitaka tu,
Hivi wewe una tatizo gani? Una tatizo gani nakwambia? Mimi nishakwambia mimi ni mchumba wa mtu. Sitaki kuwa na wewe.
hata kama mchumba wa mtu.
Naomba unielewe basi, mimi nimeshachumbiwa.
Na mimi ni mtoto wa mfalme.
Hata kama wewe mtoto wa mfalme, mimi ni mchumba wa mtu, naomba unielewe.
Nimekubembeleza sana Kalunde. Utake usitake utakuwa na mimi.
Hivyo mwanaume gani elewi? Mimi nimeshachumbiwa, nimeshakwambia mimi ni mchumba wa mtu. Mbona unataka kuleta matatizo katika ufalme huu?
Wanang'imba haufahamu Wanang'imba vizuri, na sijawahi kushindwa. Kitakacho kukuta utakuja kujijutia.
Bana maneno ya mkosaji tu hayo.
Hakuna mkosaji wala mpataji.
Yaani mtu ananisumbua, nije huku kelele, nije huku kelele.
Nimesema kitakacho kukuta utakuja kujijutia.
Yaani unanisumbua tu.
Ah,
Hizo ni kelele za
mimi mtoto wa mfalme sijawahi kushindwa. Oh,
chura hizo bana.
pumbavu.
Kumbe ng'ombe wetu wanaliwa hapa tu. Huyu ni chui, simba au fisi? I see. Aliyekula huyu ni simba, fisi au chui? Na sielewi. Ndio maana nilikuwa nasema hii kazi kwa kweli itaniua. Na kazi kama hii. Simba. Si mpoli na simba ili poli. Si ni hatari kabisa, na mimi naelekea kufa. Kama hali naona mifupa ya ng'ombe humu. Hii na mimi hakika nitakufa. Hii kazi mimi bora kuachana nayo tu hii. Itaniua hii kazi, sio siri. I see. Nitasemaje kweli? Ng'ombe wa mfalme Mwanang'imba. Nitasemaje kweli kama ng'ombe huyo ameliwa? I see. Bora nirudi tu. Pori hili jamani.
Una maana gani wewe Choma Mbele?